Majaji nchini Afrika Kusini wamesema wataamua ikiwa rais wa zamani Jacob Zuma ataruhusiwa kugombea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Mei 29, 2025. Zuma, ambaye anawania kwa tiketi ya chama cha upinzani, alikata rufaa dhidi ya uamuzi wa maafisa wa tume ya uchaguzi waliomkatalia kugombea kutokana na kupatikana na hatia mwaka 2021. Jumatatu Zuma alikuwa mahakamani mjini Johannesburg wakati mawakili wakijadili kesi hiyo, ambapo aliwaambia wafuasi wake kuwa ikiwa raia wanataka niwe rais, nani atazuia? Afrika Kusini inatarajiwa kufanya uchaguzi mkuu tarehe 29 Mei, ambapo unatarajiwa kuwa uchaguzi wenye ushindani mkali tangu ujio wa demokrasia ya mwaka 1994. Chama tawala cha African National Congress kinakabiliwa na changamoto katika kura ya maoni na kuwa katika hatari ya kupoteza wingi wa wabunge tangu kumalizika kwa utawala wa kibaguzi kutokana na uchumi dhaifu na madai ya usimamizi mbaya. Safia Hussein, ASAM Online TV.